Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshiriki katika zoezi la kupima afya kwa hiari ili kubaini magonjwa yasiyoambukizwa katika zahanati ya Bunge mjini Dodoma. Wakizungumza baada ya zoezi hilo, baadhi ya wabunge hao wamesema kuwa ili kuwapa wananchi fursa na kuwapa wananchi wengi fursa zaidi ya kufahamu afya zao, serikali iweke utaratibu wa kliniki zinazotembea ili kuwafikia watu wengi zaidi. Mwandishi wetu Idi Maalim ameshuhudia upimaji huo na ifuatayo ni taarifa yake kutoka Dodoma.
Kasi ya ukuaji na ueneaji wa magonjwa imekuwa changamoto kwa mtu mmoja mmoja, familia na hata taifa kwa sekta zote ikiwemo uchumi. Katika kuhakikisha kuwa taifa linapunguza changamoto zinazotokana na magonjwa mbalimbali, baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wameshiriki semina juu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza bungeni mjini Dodoma na baadaye katika upimaji wa hiari. Kwa mujibu wa Dr. Kaushik Ramaiya wa taasisi isiyo ya kiserikali inayokabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza Tanzania NCDs Alliance, zaidi ya watu milioni 56 walipoteza maisha duniani mwaka 2012, huku asilimia 68 wakitokana na magonjwa hayo ya saratani, kisukari, shinikizo la moyo na selimundu.
Kwenye mwaka 2012 milioni 56, watu wa milioni 56 walikufa, na katika hizi asilimia 68 walikuwa ni kutokana na ugonjwa usioambukizwa. So unakuta ni kwamba vifo vinavyotokea, unakuta ni kwamba zaidi ya asilimia 68 wanakufa kutokana na ugonjwa usioambukizwa.
Baadhi ya wabunge walioshiriki katika zoezi hilo la upimaji wa hiari, licha ya kukiri kuwa tatizo hilo ni kubwa, wameitaka serikali kuanzisha kliniki zinazotembea ili kuwafikia wananchi wengi zaidi, hususan maeneo ya vijijini.
Ni mara chache sana kwa Watanzania kwenda hospitalini kupima afya zao, kwa mfano sukari, BP na maradhi mengine mengi ambayo hayaambukizi. Lakini sasa unakuta kwamba ukubwa wa tatizo hili ukiliona tu juu juu unaona sio kubwa, lakini kama hili zoezi lingekuwa linashuka mpaka chini, kwa kweli hali ingekuwa, hili zoezi kwanza lingechukuliwa kitaifa kwamba kuna haja ya Watanzania wengi wa vijijini na mijini, watu wa kawaida kupima afya zao. Lakini wananchi hao hata kama wakipenda kupima afya zao, je, huduma kama hizi zinapatikana katika maeneo yetu? Kwa mfano mimi natokea Mlimba. Mlimba kituo cha afya pale kiko kimoja tu Mlimba. Lakini unakuta kwamba hospitali yenyewe iliyoko pale vitendea kazi na wauguzi, madaktari ni wachache sana. Kwa hiyo si rahisi kufikia vijiji 61 vilivyoko jimbo la Mlimba, kufikia vitongoji angalau 290 vya jimbo la Mlimba. Kwanza hakuna dispensary, hakuna chochote. Lakini Watanzania kwa kweli, kwa zoezi hili lingewafikia watu wote, ingekuwa vizuri sana watu kujua afya zao na kujua namna gani wale vyakula vipi, waishi vipi, na kusogeza maisha mbele na kuweka nguvu kazi ya taifa.
Tulipofika sasa ni kutengeneza mobile clinic. Hizi clinics ambazo zinaweza kutembea nchi nzima. Kwa tunakwenda kwa timu, wanaweza kutimu kwa kanda. Tunakuwa na kanda kama 4 ndani ya nchi au kanda 5, 6, 7, alafu zinakuwa na mobile clinics, wanakwenda kila wilaya, wanapima, wanakuwa na zile data wanaziacha pale kwenye hospitali zetu za wilaya, na mwisho wa siku wanazicompare zile data zinakwenda kwenye mkoa, mkoa una compare zile data unakwenda kwenye wizara.
Kwa hiyo serikali iweke utaratibu, isogeze huduma za vifaa hivi muhimu kwa wananchi. Kama haiwezi kusogeza, basi iwe na operation kama tunavyokimbiza mwenge. Kuwe pia na operation kama hii ya wananchi kucheki afya zao, izunguke nchi nzima, kuwe na ratiba ya nchi nzima kama walivyokuwa wanafanya wale waliokuwa wanacheki kansa ya kizazi au kansa ya matiti, basi iwe ni kwa afya kwa ujumla.
Aidha, wabunge hao wamesema kuwa ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kulisaidia shirika hilo ambalo tayari limeonyesha njia.
Hili shirika kwa kweli, kwa maoni yangu mimi, kuna haja sasa kama serikali wakawaunga mkono hili shirika, wakaongezea nguvu, likaingia kwenye bajeti ya afya kiasi kwamba tukashuka chini kwenda kutoa hivi vipimo kwa wananchi, watu wajijue hali zao.
Naibu Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Dr. Hamis Kigwangalla amesema kuwa kwa kutambua ukubwa wa tatizo, tayari wizara yake imeanzisha idara maalum kushughulikia magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Tunaendelea kupambana na magonjwa ya kuambukiza.
Sasa inakuja tena shetani mwingine huyu mpya wa magonjwa yasiyoambukiza. Wakati huo huo tuna mashetani wengine ambao wanachipukia wa ajali za barabarani na injuries kwa ujumla wake. Ukiangalia yote haya unaona kabisa kwamba sekta ya afya inaenda kuwa na mzigo mkubwa sana. Sasa kwa kutambua hilo, tayari wizarani tumeanzisha kwenye kurugenzi ya tiba tumeanzisha kitengo maalum na mkurugenzi msaidizi anayehusika na magonjwa yasiyoambukiza. Hili ni jambo la kwanza ambalo tumelifanya.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Maalim, TBC.